Fi ghanami ada alayhi dhib. Siku moja kulikuwa kuna mfugaji, mchungaji yupo na aghnamu wake. Alghanam ni jamii ya mbuzi na kondoo. Ghafla akatokewa na adhibu, mbwa mwitu. Fa akhadha minha shat, yule mbwa akaenda kuchukua nini? Mbuzi katika wale kundi la mbuzi na kondoo. Fatalabahu rai, yule mfugaji akafanya kumfukuzia ili mbwa mwachile nani? Yule mbuzi. Faltafatat ilayhi dhib. Hadithi amehadithia Mtume Muhammad mfano imtithalan, amewapigia mfano. Mbwa mwitu afanya nini? Akageuka. Faqal, akasema yule mbwa mwitu kumwambia nani? Raa, mchungaji.
Mchungaji.
Man laha yawma as-sab'i yawma laysa laha ra'in ghairi, nani atakayeweza kulinda wanyama wako siku ya wanyama wakali, wanyama ambao siku ambayo hakutakuwa na wa kuwalinda wanyama wako isipokuwa mimi. Ina maana nyingi ya akhi. Baada ya Mtume Muhammad Uislamu uliwindwa kama Allah amesema, ya'lamu Allahu a'lam bi a'daikum, Allah anafahamu maadui zenu. Adui, Uislamu umezungukwa na maadui ambao wenye nguvu, akiwemo shetani mwenyewe na wafuasi wa shetani. Umenifahamu? Lengo kudondosha kalimatullah, kutoa kasoro kwamba Allah dhaif. Tushatoa maelezo, umenifahamu eh? Unapomwona mtu muathirika wa ukimwi, maana yake nini? Allah amesema la tabdila li khalqillah, hakuna kitakachoweza kubadilisha nini? Khalqillah. Angalia, la tabdila li khalqillah, hakuna kitakachoweza kubadilisha maumbile ambayo Allah fanya nini? Kaumba. Kipindi Allah kamtengeneza binadamu akasema tumemtengeneza binadamu katika ahsan taqwim, katika system na mfumo ambao mzuri. Ahsan taqwim, taqwim ni ile alqiwam, yani mtu anakuwa madhubuti, ile qiwam, ile formula nzuri, ndio tumemtengeneza binadamu. Ni kama vile unatengeneza ndege hapo unasema hakuna anayeweza kudondosha ndege hii, hata Mungu mwenyewe kudondosha hii ndege. Ndivyo Allah aliposema nimemtengeneza binadamu na hakuna atakayeweza kumdondosha huyu binadamu. Wanakuja wanasayansi wanasema mbona tunaweza kumdondosha binadamu? Umenifahamu? Ndio philosophy ya HIV iliyotumika katika wanaita katika ulimwengu wa kiroho. Kwa nini binadamu anakwenda kuathirika? Anakuwa kiumbe ambacho kinaweza kumilikiwa maabara na wana mascientist, kwamba binadamu alikuwa na uwezo anapokula mfano embe ambayo imeharibika, mwili wake wenyewe ukashake, ukagundua kwamba kuna kitu nimekula sio kizuri, akawa anakwenda chooni kuharisha, tumbo litamuuma. Yaani mwili wenyewe una nini? Una defense system, una uwezo kujilinda wenyewe. Lakini binadamu wametolewa katika kiumbe kilichokuwa kinajimiliki, kimetengenezwa kwa mkono wa Allah, kwenda mpaka katika kiumbe ambacho maabara inafanya nini? Inamcontrol kwamba hawezi kuishi bila kufanya nini? Bila kidonge. Nani ameshinda? Aliyeshinda ni mwanasayansi aliyokuwa maabara, au aliyeshinda ambaye amemfanya binadamu aweze ashindwe kuishi bila kidonge, na asipokula kidonge lazima afe, au ameshinda Allah ambaye alimtengeneza binadamu anaweza kuishi bila kula kidonge, na akasema hakuna binadamu anayefanya nini? Anayeweza kufanya nini? Kumbadilisha binadamu. Nani ameshinda?
Huyo alifanya aishi bila kidonge.
Aliyemfanya aishi Hii ni harbu ya akhi.
Bila kidonge.
Kama kwenye riba Allah amesema msipoacha riba fa'dhanu biharbin min Allah, basi tangazeni vita, mtangazeni Allah vita. Simenifahamu? Sio tu kwenye riba, mpaka kwenye tunavyokula tunavyokunywa, watu wametangaza vita kwa Allah. Watu wamemtangazia vita Allah kwenye kumtengeneza binadamu, kumfanya binadamu ni kiumbe kinachoweza kumilikiwa na binadamu mwenyewe. Maabara, wanasayansi wanaweza kumiliki binadamu, kumtoa binadamu kuwa kiumbe ambacho kwamba kinamilikiwa na mkono wa Allah. Allah anasema mimi ndio mfalme, uhyi wa umit, naweza kumfanya hai mtu aliyekufa na naweza kumfanya mtu aliyekufa kuwa hai. Anakuja binadamu anasema kwamba binadamu naweza kufanya nini?
Naweza kummiliki nikamfanya afelini, kama vile remote control, kwamba tunapokuzuia vidonge vya HIV huwezi kufanya nini? Huwezi kuishi. Aliyeshinda Allah subhanahu. Allah ndo kashinda, japokuwa kwa macho kawaida utasema mascientist ndo wameshinda. Ipo hivi, ukiona binadamu umeshindwa kumcontrol ili aishi mpaka umpe kidonge, maana yake umefanya nini? Umeshindwa kumdhibiti. Ndio maana wanasayansi hao hao wakaja kwa mbinu scenario ya pili kwamba ili tuweze kumcontrol, kwamba lengo la ukimwi lilikuwa kubalance watu, population ya watu, yani watu tuweze kuwa control. Sasa wakaja na scenario nyingine kwamba mtu anaweza ili sababu wameona watu wanakufa wengi na bado ile balance control kumiliki binadamu inakuwa kumdhibiti inakuwa ngumu. Umenifahamu? Na HIV ipo, baada ya kudhibiti watu HIV ndio kwanza fanya nini? Inakwenda kuwaua watu. Wakaja na vidonge vingine kwamba ukila kidonge cha HIV una uwezo wa kufanya nini? Yaani kwamba yule ambaye hana HIV anapokula kidonge, anapokutana na mtu mwenye HIV afanye nini? Asiweze kupata HIV. Lengo nini? Lengo kubadilisha zile genetics, kubadilisha zile sampuli DNA ya binadamu, kwamba binadamu wote walioathirika na wasioathirika waingie kwenye mfumo wa nini? Wa kimaabara, kwamba wale walioathirika wajikute hawawezi kusurvive bila kidonge, na nyinyi pia ambao hamjaathirika mtajikuta sasa, ili mjikinge na HIV, mtajikuta mnakula kidonge ili unapokutana na mtu ambaye ameathirika uweze kufanya nini? Kwa lengo sio usipate HIV, lengo kwamba uingie katika mfumo wa nini? Wa kwamba sayansi iweze kukumiliki, kwa sababu unapokula kile kidonge tayari unakwenda kuua nini? Kuua cell, kuua zile genetics ambayo Allah amefanya nini? Amekutengenezea nazo. Simefahamu eh? Kwa hiyo ukishaingia ile tamaa, hata mimi ile kidonge ili tena nikutana na mtu mwenye aliathirika nisiathirike na mimi. Ukila kile kidonge ni kwamba simefahamu, unarudi tena kule kule kwenye nini? Kwamba tunataka kumcontrol binadamu, kumtoa katika nguvu ya Mungu, kumleta katika nguvu ya nini? Ya kibinadamu.
Na biashara pia wanafanya.
Na hiyo pia ni biashara. Kama ilivyokuwa watu wanalalamika kwenye GMO matunda, tunakuwa na kula matunda ambayo hayana faida kwa binadamu. Tumetoka kwenye tunda la msimu mwaka mpaka mwaka, leo tunakula matunda ambayo hayana msimu. Manake tunda linapokuwa halina muda, halina msimu, manake halina rutuba.
Miezi miwili mitatu.
Kwa hiyo tayari binadamu anakula kitu ambacho hakina rutuba, sumu inazidi kuwa nyingi. Matunda yalikuwa kama vile inakwenda kuflash ile sumu mwilini. Unapokula chungwa itakuzidishia kinga za mwili, itakupa faida mwilini. Sasa tumejikuta tunakula matunda baba hanani haina faida mwilini. Sio nifahamu. Kwa hiyo ndio yule Azib alikuwa akimwambia Abubakar, vipi? Sababu Abubakar anamwambia yule mchungaji ambaye arra, vipi unataka uninyime mnyama kondoo ambaye mimi ndio nitakuwa mlinzi wa kumlinda kondoo yako siku ambayo itakuwa ina wanyama wakali na hakuna mlinzi isipokuwa mimi. Simenifahamu? Kama siku moja Musa alayhi salam alisema hakuna anayeweza kumzidi elimu ya kumjua Allah kwenye dunia kiumbe yote. Allah akamwambia la, yupo mtu anayeweza kuzidi wewe maarifa. Alipokutana Musa na yule Khidr, yule mtu rajul min rijal, akamchukua wakabana naye jahaz, mnifahamu. Jamaa akatoboa nini? Jahaz. Kutoboa jahaz akamwambia lima agharaqta lima, unataka watu wazame, umenifahamu? Kwa nini umetoboa? Umenifahamu? Unataka watu wazame? Akamwambia la, nilikwambia usinizungumzishe na nilikwambia hutoweza kuwa na subra. Musa akamwambia basi sitorudia tena, si ndio? Akamwambia mwisho wa safari kwamba vipi ile jahazi nilitoboa kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna mfalme yaakhudh kulla safinatin ghasba, kila meli inafanya nini? Alikuwa anachukua meli za watu kwa nini? Kinguvu. Kwa wakati nimetoboa nilifahamu kwamba tunapofika kwenye checkpoint, sehemu ambapo watu bidi kukaguliwe, meli yetu sasa lazima ingepita kwa sababu tayari na nini?
Ichukuliwe.
Ina kasoro, imetobolewa. Kama ingekuwa ipo vile vile nzuri tusingetoboa. Musa alikuwa afanya nini? Alikuwa anatoa tafsiri ile sura, alikuwa anatoa namudhaj ya ufalme. Waulize wale watu wote, waulize Wakongomani, wana furaha na Kongo yao au wanalia na Kongo yao?
Wanalia, hana furaha.
Kuna mtu anakuambia akizaliwa Kongo kama vile laana. Kwa sababu ya nini? Mali, madini. Nchi zote za Afrika ambazo zipo kwenye ukanda wa mali hazipo, zinalia ya Umenifahamu eh? Zinafanya nini? Zinalia. Kwa hiyo lazima itafika kipindi kulikuwa kuna wafalme, watu wenye nguvu wanachukua mali za watu ghasba. Ndio kitu ambacho anaambiwa kwamba vipi unaninyima mbuzi katika siku ambayo kwamba hakuna atakayeweza kuwalinda kondoo wako, siku ambayo itakuwa ina wanyama wakali isipokuwa mimi. Umenifahamu? Simenifahamu? Kwa hiyo arrai, yule mchungaji aliposikia yale maneno ikabidi afanye nini? Amwachie yule mbwa, yule kondoo ambaye kama nini, kamuiba, kamchukua, kwamba basi nenda naye. Mtume Muhammad akamtolea mfano wa Abu Bakar kwamba nitakapokufa mimi, basi atakayekuwa rai anawachunga watu baada yangu mimi Muhammad ni nani? Ina wanyama wakali isipokuwa mimi. Umenifahamu? Simenifahamu? Kwa hiyo arrai, yule mchungaji aliposikia yale maneno ikabidi afanye nini? Amwachie yule mbwa, yule kondoo ambaye kama nini, kamuiba, kamchukua, kwamba basi nenda naye. Mtume Muhammad akamtolea mfano wa Abu Bakar kwamba nitakapokufa mimi, basi atakayekuwa rai anawachunga watu baada yangu mimi Muhammad ni nani?
Abubakar.
Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kutokana na aada yake njama za hizi genetics, kubadilisha seli za binadamu DNA zimeanza miaka 2000 iliyopita, kwa sababu kuna command of chain, kuna chain ambayo watu wanapokezana tokea miaka hii toka Roman Empire, mawazo ku control dunia, kutaka al-istimar, ukoloni. Sasa ukoloni hujaanza leo, tushazungumza maana tofauti ya empire na colonialism. Empire na uwezo kudominate wewe nikiwa nyumbani kwangu kupitia majeshi yangu mimi naweka nyumbani kwako. Hii tunaita ni empire. Simenifahamu? Mzungu yupo Roma, lakini amedominate dunia, ameweka majeshi kama leo anavyofanya Amerika, Marekani, ame empire dunia na majeshi kila kona. Amerika peke yake, Marekani peke yake anaweza kushinda hii dunia vikitokea vita kati ya dunia na Marekani. Marekani vita, wamesema Marekani anaweza kushinda dunia, ana uwezo huo wa kushinda dunia kwa sababu tayari ndio nchi yenye base nyingi duniani kote.
Hawezi.
Sio nifahamu? Kwa hiyo ataanzisha vita ikiwa nje ya nyumbani kwake, atakayeathirika wataathirika mataifa mengi kuliko atakavyoathirika. Haina maana kwamba hataumia, ataumia, lakini tofauti mtakavyoumia nyinyi, maana yeye atakuwa mshindi. Kwa hiyo njama za kudominate dunia zilianza tangu kwa Roman Empire. Umenifahamu? Namna kucontrol, kudhibiti dini, umenifahamu? Waulize leo Waislamu kwa nini hawazungumzi lugha moja? Tulizungumza kwa nini Abubakar ameuliwa, Umar ameuliwa, kwa nini Uthman bin Affan ameuliwa, kwa nini Ali bin Abi Talib ameuliwa, kwa nini Hussein ibn Ali ameuliwa. Umenifahamu? Njama zilianzia muda mrefu.
Mamluki.
Mamluk. Allah alitoa mfano kwenye Qur'an al-Karim, wa idha tawalla sa'a fil ard liyuhlika al-hartha wan-nasl. Kuna baadhi ya watu tawalli, yani wanapokwenda kufanya mambo, kuweka mamlaka kwenye hizi dunia, wanapompuuza Allah, kumkataa Allah, wanapokwenda kuweka liwilaya kukutawala duniani, wanakwenda kwa lengo la halak, menifahamu, liyuhlika al-harth wan-nasl, kwa lengo la kwenda kwa nini? Kuua mimea. Umenifahamu? An-nasl ya akhi ndio DNA. Tangu zamani masuala hii mnaita nini leo? Family plan, uzazi wa mpango. Mke na mume wanapanga kabisa family plan. Uzazi wa mpango walipoona umeshindwa, wakaja na nini ile scenario ya operation. Wanawake kujifungua operation sio fashion. Umenifahamu? Operation ni kwamba mwanamke anatoa ulemavu, uwezo wake wa kuzaa unafanya nini? Unapungua. Ima mwenyewe atavutiwa baada ya kusikia kwenye vyombo vya habari kwamba operation ni nzuri, kumbe ile ni punch, ni sound ambayo imewekwa. Au dokta hospitali wajhan biwajh anamface dokta, anamwambia mama, ni bora ujifungue kwa operation.
90 naambiwa kusema.
Umenifahamu? Wewe bwana, maumbile yako wewe mtoto zamani, kwa hiyo mtu ajifungua operation kwamba imeshindikana kawaida. Yaani madokta wamejiridhisha kwamba kawaida imefanya nini? Imeshindikana. Simenifahamu eh? Kwa sababu zamani operation ilikuwa ni ngumu kuliko kawaida. Operation, kumfanyia mtu operation ilikuwa anakufa viumbe wengi. Watu kwa wanaogopa kujifungua kwa operation kuliko leo. Operation imekuwa fashion kwa sababu akina mama wamedanganywa kwamba unapojifungua kwa operation unazidi kuwa mpya.
Sawa sawa.
Ukijifungua kawaida unazidi kuwa nyanya, yaani unazidi kuchoka. Mwanaume baadaye anakuwa umefubaa.
Uongo ya miaka trilioni watu wameishi, wake zao hawajaona wamefubaa. Mtu bado mkewe anazidi kumpenda kila anazidi kupata watoto. Leo wanawake wamedanganywa kwamba kila wanapozidi kuzaa watoto mkeo anakuona, mumeo anakuona nyanya, anakuona kinyago, anakuona mtu ambaye sio nifahamu, punch amepigwa punch kana ng'ombe so fashion ya akhi. Wa lengo watu ambao wamecontrol dunia, kudhibiti population ya watu. Watu wanapozidi kuongezeka, tunazidi ile dominance, ile control kwa watu inakuwa nini? Inapotea. Simenifahamu? Wakaja na hiyo. Unapomwona mtu teja so far ile kwamba watu teja hivi, angalia wanaotaka kuicontrol dunia pamoja na serikali zote, kwa sababu serikali zote zipo under control, zote ni muhanga, ni underdog, yani zote ni mamluki. Simenifahamu? Serikali yoyote zinapewa maagizo katika kivuli cha Umoja wa Mataifa, na wanaomiliki Umoja wa Mataifa ni watu wachache. Simenifahamu? Uteja hauji kwa bahati mbaya. Wanaouza drugs sio raia wa kawaida. Madawa ya kulevya yanauzwa na system za serikali. Simenifahamu? Yote kufanya nini? Kwamba wakimkosa mtu kwenye uteja watampata kwenye ushoga. Wakimkosa mtu kwenye ushoga kivyovyote, lakini wameweka zile scenario mbaya kwenda kucontrol nini? Kumiliki dunia. Simenifahamu? Yaani tupo hivi yani.
Lengo tena madhaifu.
Lengo kwa wadhaifu, wakikosa kote watakupata kwa mkeo. Mwanaume akishakuwa na mwanamke ambaye uwezo wake wa kuzaa umepungua, atakuwa na huzuni, atakuwa na furaha. Kijana ambaye miaka 25 kwa oa, anaambiwa mke wako hawezi kuzaa watoto zaidi ya wanne, hata kama mkiishi miaka 80. Watoto wenu ni wao wanne. Sasa hivi wameongeza sijui watano, watakuwa watano. Kijana mwenye nguvu akiambiwa maneno kama haya, tayari atakuwa na mawazo kwenda kuoa mke wa pili. Kitendo cha kwenda kuoa mke wa pili, ile control kama family hapa nini, anakuwa inapotea. Mke atamwona mumewe msaliti. Kumbe kijana anatafuta nini? Uhuru wake kama mwanaume. Kwa hiyo mitego ipo chungu mzima. Leo inafika kipindi music, mtu kuimba mziki, si Diamond, si Harmonize, si la nini, imekuwa fashion. Zamani watu walikuwa wanaona ni ujinga. Ukiwa mwanamuziki kama vile umeisaliti familia. Leo baba akwambia kabisa, kumbe yeye umekuwa inaweza kama mwanangu kapata hela leo.
Maendeleo.
Maendeleo. Iko mtu hajasoma, mtu kama Mondi, umenifahamu, ana hela, umenifahamu. Kumbe dunia zilifanya nini? Kubomolewa. Ndio hapa mfano huu vipi siku ambayo itakuwa ina wanyama wakali na hakuna atakayeweza kuwalinda mbuzi wako na kondoo wako na ng'ombe wako isipokuwa mimi. Sio mfano. Huu mfano ni mkubwa kwa mtu mwenye lub, mwenye akli. Soma Suratul Kahfi mwanzo mwisho ndio utaelewa. Tupo katika eschatology, katika ZAMA ZA MWISHO. Umenifahamu? Tupo katika nihaya, end of the world, ZAMA ZA MWISHO. Ndio maana Mtume Muhammad aliwaambia watu watakaokuja watakuwa bora kuliko nyinyi masahaba mliopigana vita. Wenzenu wamekadiriwa na Allah wapo kwenye zama ngumu, zama ambazo kuoa mwanamke mwenyewe inakuwa tabu. Yaani kwenda kumuoa mwanamke mwenye heshima. Mwanamke unamuoa leo wiki tunamwambia nina njaa, kwamba kwa leo una mikono ya kupika. Sio nifahamu eh? Imeeleweka? Ndio mfano aliotoa. Wa bainama rajulun yasuqu baqara, kukawa kuna mtu mwingine ana farasi, farasi ameweka kwa ajili ya kulima, ya kulima. Yeye kamfanya farasi afwan, sio farasi, ng'ombe ameweka kwa ajili ya kulima, farasi na punda kwa ajili ya kubeba mizigo. Yeye kamfanya ng'ombe, kabadilisha ng'ombe kamfanya kuwa mkulima.
Kulima mzigo.
Umenifahamu? Sasa yule ng'ombe amembebesha mizigo, ng'ombe akamgeukia. Huu ni mfano, huu ni wahi, mfano ambao hauingia akilini ng'ombe kuzungumza, lakini Mtume Muhammad anapotoa mifano ni wahi, Jibril kamuelekeza, si ndio? Mtu yule ng'ombe akamgeukia yule mtu, umenifahamu? Fakallamathu, akamwambia hivi, inni lam ukhlaq lihadha, mimi sijaumbwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Umenifahamu? Sasa yule ng'ombe amembebesha mizigo, ng'ombe akamgeukia. Huu ni mfano, huu ni wahi, mfano ambao hauingia akilini ng'ombe kuzungumza, lakini Mtume Muhammad anapotoa mifano ni wahi, Jibril kamuelekeza, si ndio? Mtu yule ng'ombe akamgeukia yule mtu, umenifahamu? Fakallamathu, akamwambia hivi, inni lam ukhlaq lihadha, mimi sijaumbwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Umenifahamu? Walakini khuliqtu lilharth, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kulima. Faqala an-nas, masahaba wakasema subhanallah, wakashangaa. Qala an-nabii, Mtume Muhammad akamwambia fa inni u'minu bidhalik, mimi nafahamu mifano hii miwili maana yake nini.
Akamwambia wa Abu Bakar wa Umar bin al-Khattab. Mifano hii amekusudiwa ni nani? Amekusudiwa Abu Bakar na Umar kipindi ambacho mimi Muhammad nimefanya nini? Nimekufa. Watu watakapobadilisha menendo, miondoko. Tumesoma hapa hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, Jibril baba Mtume Muhammad, akhbirni an amarati as-saa, nipe alama za kiyama. Mtume Muhammad kwamba vipi? Antara alhufata alurata ru'a'u al-ibl al-buhami, ukiona watembea uchi maskini wanakwenda kujenga dunia, majumba, wachunga ngamia, watu ambao wanaishi majangwani wanachunga ngamia, wanakwenda kujenga dunia, basi uje kiyama. Ya akhi, Dubai, nashangaa leo Dubai eti vijana wa Kiafrika ambao wameacha madini Afrika wanakwenda kuwa bodaboda jangwani Dubai. Hivi nashangaa kuona vijana wa Kiafrika wanatoka nchini kwao, kuna madini, kuna mito, kuna kila aina neema Allah kawapa. Inatangazwa tenda ya bodaboda majangwani. Nchi za Kiarabu zote ni majangwa, hawana mgodi, hawana maziwa, hawana chochote. Uuliza viongozi wa Kiafrika muone aibu, nyinyi mko wapi? Baada ya wale waje Afrika kutafuta maisha, wa Afrika wanakwenda bodaboda viwandani Dubai. Simefahamu? Simuona vice versa. Ikiwa ng'ombe anazungumza, mimi sikuumbwa kwa ajili ya kulima, ya kubeba mizigo. Mimi nimetengenezwa na Allah kwa ajili ya kufanya nini? Ya kulima mimea. Uuliza Afrika wameshindwa kulima, serikali zimeshindwa kuwafundisha vijana wao kilimo, parachichi, machungwa Tanga na mpaka nauza. Mnashindwa kutafuta masoko Europe. Nchi za Kiarabu hazina machungwa. Waarabu leo kwenye machungwa ya kuotesha wenye majumba, maabara, hadi mbegu maabara inaoteshwa majangwani kutumia kemikali mbaya ili wanafanya nini?
Mpaka miogo shehe.
Sheikh, Dubai leo ana soko zuri la matunda. Dubai anaotesha si vitu gani? Anaotesha. Afrika serikali zinatafuta tenda nchi za Kiarabu majangwani. Hawawezi kuelewa kwa sababu elimu ya kiroho hawana.
Shalama afwan. Hotuba hiyo ukitoa lazima kamatwe.
Unaonekana wewe mchochezi, unachochea watu raia muinuko wapate kuelewa.
Afahamu. Hotuba nzito hii.
Simenifahamu? Simeelewa. Lakini ukija katika kitabu, katika Qur'an, Allah amesema, tumezungumza hapa, kila nchi Allah amefanya nini? Ameikadiria kila eneo. Kwa hiyo Afrika ina migodi na usielewe. Kwa ndio hivyo. Wa amma Siddiq, amma Abu Bakr kuitwa Siddiq, fali'annahu sahiba Rasul Allah, صاحب بمعنى فعل على وزن فاعل، أو فلأنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aliitwa Siddiq kwa sababu alikuwa rafiki wa Mtume Muhammad, hatta qala alayhi salatu wassalam, mpaka Mtume Muhammad akasema, law kuntu muttakhidan khalila latakhadhtu Aba Bakr walakinni akhi wa sahibi. Kama ningetaka kumfanya kuwa khalil, mtu ninayempenda. Khalil ni ashaddu min alhabib, mnafahamu? Khalil ni yule mwandani, kwamba yaani ukifungua moyo wangu utamkuta yeye. Mnafahamu? Kama ningetaka kumfanya Khalil Abu Bakar kuwa wewe ndio mpenzi wangu wa ndani, lakini kwa Mtume Muhammad haiwezekani, kwa sababu Khalil kwake yeye Mtume Muhammad ni nani? Ni Rabbul Alamin. Kama Mtume Muhammad alivyomwambia Umar, huwezi kuingia janna mpaka unipende, umpende Allah na umpende Mtume Muhammad. Ndivyo hivyo Mtume Muhammad hawezi kuingia peponi Mtume Muhammad mpaka kitu cha kwanza awe na nini? Na mapenzi ya nani? Na Allah. Fabitali Mtume Muhammad amempenda Allah kuliko mtu yoyote. Mtume Muhammad anahitaji munakasha, hahitaji discussion. Amempenda, mnafahamu, Allah kuliko mtume yoyote. Arada Allah bidhalik. Umeeleweka? Kwa hiyo Mtume Muhammad anasema kama natamani, kama ningeamua nimfanye mtu khalil, basi ningemfanya Abu Bakar kuwa khalil. Lakini khalilu Rasulillah baada, yani khalilu Rasulillah indahu ni ar-Rabbul Alamin. Imeleweka ya akhi? Amma ad-daqiq, amma Abu Bakar ameitwa daqiq min fahamu, faliannahu kana yafhamu ma la yafhamu ghayruhu. Ad-daqiq tumezungumza hapo, inaitwa deep location kwa Kiingereza. Yani mtu ambaye kwamba yani anapoelewa mambo anaelewa kwa kina.
Kwenye ile falsafa wanaita wanamuita pragmat.
Brahmat.
Pragmat au mwanafikra, wenyewe wanaita mwanafikra. Umeifahamu? Pragmat filosofia ni mtu ambaye anapokipanga kitu kinakwenda kama alivyokipanga.
Sawa sawa.
Kwamba nikiamka mpaka jioni nitapita pale, nitapita pale, na anapita kwenye utaratibu ule ule. Huyu mtu ni pragmat, yani mwanafikra. Anatumia vitu vingi anatumia kufikiri kabla ya nini? Kabla ya kufanya. Kwa hiyo hii nimetoa tu mfano wa philosophy. Philosophy haina maana Abubakar alikuwa sio filosofia, Abubakar alikuwa siddiqan. Filosofia ni waongo.
Uongo.
Uongo. Philosophy ni mtu ambaye, mwanafalsafa ni mtu ambaye kwamba wanatumiwa na kwenye politics, kwenye kupangilia nchi. Siasa inawahitaji wanafikra, watu wa filosofia. Kwa sababu mwanafalsafa ni nani? Ni mtu ambaye ana elimu kubwa ya siasa, ya politics, kwenye kupangilia nchi na kupangilia siasa, kwamba tengeneze wizara ya mambo ya nje, umenifahamu, mtiririko wake utakuwa huu, tutengeneze wizara ya mambo ya ndani, mtiririko wake utakuwa huu, tutengeneze, umenifahamu. Huyo anaitwa mwanafalsafa, mwanafikra. Abu Bakar radhiyallahu anhu astahili kuwa mwanafalsafa. Yeye ni siddiqan na ad-daqiq. Ad-daqiq mtu ambaye kwamba yafahamu ma la yafahamu ghairu, ana uwezo kufahamu mambo kwa kina katika namna ambayo kwamba hakuna mtu mwingine alifanya alifahamu.
Ufahamu.
Kwa Abu Bakar alipotaka kuua, kupigana na watu ambao wamezuia zaka, Umar alifanya nini? Alimwambia Abubakar, kwa nini unataka kuua? Akamwambia lazima niwapigane nao hawa watu. Wewe unataka kupigana, kuanzisha vita na watu ambao wamekataa kutoa zaka, wenyewe kufaru wenyewe wamechagua wenyewe njia hiyo. Akamwambia la, lazima nipigane nao vita. Aliona kitu ambacho Umar alifanya nini? Hajakiona. Mmenifahamu eh? Na mpaka Umar baadaye akasema raaitu an qad sharaha Allahu sadra, nilimuona Abu Bakar Allah amefanya nini? Amemfungua kifua chake afanye lile jambo.